Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo ni muhimu, bora wewe kuzifahamu na kumjuza mwana, ndugu pamoja na jamii kwa ujumla kwamba taarifa zote zinapatikana hapa kwa kushare linki zetu mbalimbali katika magrupu, lakini pia kwa kubonyeza alama ya kengele ili pale ambapo tunapata taarifa na kukujuza wewe unazipata kwa uharaka zaidi. Kubwa zaidi ambalo tunataka kuwafahamisha dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mara baada ya kuondokewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ndani ya klabu hiyo, pamekuwa na uwasilishaji wa CV mbalimbali katika makocha mbalimbali ambao wanataka kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sisi tunavyofahamu, Simba juzi asubuhi wamezungumza na kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kama miongoni mwa watu wanaoweza kurithi mikoba aliyoacha Didier Gomes da Rosa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, urefu wa mkataba wa kocha huyo na uwekezaji wa Mamelodi Sundowns pamoja na kiasi kikubwa cha fedha anacholipwa ni mambo ambayo bila shaka yataipa Simba ugumu wa kumnyakua, ingawa habari za ndani zinasema anapenda sana kuja Msimbazi, anatengeneza wasifu wake mpya ili kuweza kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa takwimu za gharama zake kwenye miaka ya hivi karibuni, ikiwa Simba ina nia hasa ya kumnyakua Mokwena, inapaswa kutenga kiasi kisichopungua shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka kwa ajili ya kumlipa mshahara tu kocha huyo, fedha ambayo haijumuishi na posho, bonus na stahiki nyingine ambazo zikijumuishwa anaweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka mzima ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa vyombo vya habari mbalimbali huko Afrika Kusini, mshahara wa mwezi wa Mokwena hivi sasa ni kiasi cha randi 650,000 ambacho ni sawa na takriban milioni 98 kwa thamani ya fedha za Kitanzania. Hii inamaanisha kuwa kwa miezi 12 Simba inapaswa kumlipa Mokwena kiasi cha shilingi bilioni 1.17 kwa ajili ya mshahara tu, ingawa watu wa Simba wamezungumza nasi kwamba hiyo ishu ya stahiki zake ina utofauti kidogo na iliyoko mitandaoni. Lakini kana kwamba haitoshi, Simba italazimika kulipa kiasi kikubwa cha fedha takriban dola 260,000, zaidi ya shilingi milioni 600 ili kuvunja mkataba wa Mokwena mwenye umri wa miaka 34 ambaye kwa sasa ni kocha wa Mamelodi Sundowns. Jambo la tatu ambalo kifedha linaongeza ugumu kwa Mokwena kujiunga na Simba ni ubora wa kikosi cha Mamelodi Sundowns na mazingira mazuri zaidi ya ufundishaji aliyonayo hapo ambayo yanamuweka katika nafasi nzuri ya kushinda taji la ligi ya mabingwa Afrika, tofauti na Simba ambayo haijawa na uwekezaji mkubwa ili kuweza kushinda kile ambacho wanakitarajia kila msimu na kila mwaka. Kudhihirisha hilo, hivi karibuni kocha huyo alinukuliwa akieleza kukoshwa na sapoti na mazingira mazuri ambayo yeye na benchi lake la ufundi wamekuwa wakipata ndani ya Mamelodi Sundowns, akitaja kama ndicho chachu kubwa ya wao kufanya vizuri. Pongezi za kipekee kwa rais, mwenyekiti, familia ya Motsepe na bodi ya klabu kwa sapoti kubwa ambayo mmekuwa mkitupa. Haya yasingewezekana bila imani kubwa ambayo mmeiweka kwetu, alisikika Mokwena akizungumza hilo mara baada ya kuona sapoti ambayo ameweza kuipata kwa rais, lakini pia kwa mwenyekiti na familia yote ya Motsepe, huku akidhihirisha kwamba kile ambacho wameweza kukitazamia na kile ambacho anakipata katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns imekuwa ni nzuri zaidi. Jopo maalum linalosimamia mchakato wa kutafuta kocha mpya siku nzima ya jana lilikuwa na kikao cha kuhitimisha kuwapata makocha wapya watatu ambao siku si nyingi watatua nchini. Mokwena ni miongoni mwa waliopita katika mchujo, lakini amefanyiwa mahojiano na jopo hilo jana asubuhi. Mokwena katika mahojiano hayo amepita katika sifa na vigezo vyote ambavyo Simba walikuwa wanavihitaji katika kumpata kocha mpya, vikiwemo Ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika na leseni ya A ya CAF. Baada ya mahojiano hayo yaliyofanyika kwa njia ya Zoom kumalizika, jopo hilo liliendelea na mchujo na makocha wengine ili kuwapata ambao wataingia tatu bora, na mmoja kati ya hapo ndipo atapewa kazi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumepata kocha mkuu mara baada ya mechi ya Namungo, kisha ataanza kazi wakati ligi imesimama kutokana na ratiba ya timu ya taifa. Hapo atakuwa na muda wa maandalizi ingawa wachezaji wote hawatakuwepo, alisikika akisema kigogo mmoja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kocha mmoja wa Afrika ameomba kazi na tumeanza kufanyia kazi wadhifa wake. Kama utakuwa vile ambavyo tunahitaji tutafanya naye kazi, lakini kuna wengine hawakuomba, nao tutawafuatilia ili kuweza kujua ni kipi ambacho tunapaswa kukifanya kwa ajili ya kuleta kocha bora kama wale ambao walikwisha kupita, alisikika akisema Barbara Gonzalez, CEO ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akisisitiza kwamba wapo tayari na katika michujo yao hiyo wanatizama kile ambacho kinaweza kusaidia timu kwa ujumla, wachezaji wote, viongozi na wale ambao watalandana kwa tabia ili kuweza kuifikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika sehemu ambayo ni bora na ni sahihi, ingawa pana mapungufu, ili kuweza kurekebisha yale ambayo wameshindwa kuyarekebisha tangia msimu ulivyoanza. Kama unakumbuka siku ya Simba Day, Simba walicheza na TP Mazembe na kuweza kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia wakaja kucheza Ngao ya Jamii ambao walishiriki na Young Africa, lakini pia wakapoteza mchezo huo, na pale ambapo walipoanza mechi waliweza kutoka draw, lakini pia kuchukua alama tatu, na hichi ndicho ambacho kimeonyesha kwamba Simba kuna sehemu kuna mapungufu, kwa hiyo wanahitaji kuboresha kile ambacho wanatakiwa kukiboresha. Lakini pia CEO Barbara Gonzalez ameweza kusema kwamba tunahitaji kocha ambaye hatakuwa na wasifu mkubwa mno, kwani atakuwa na malengo ya kupata mafanikio na kuongeza ubora wake kwa kuchukua mataji na kufanya vizuri kupitia Simba ili aweze kuleta yale ambayo wanahitaji. Hawahitaji kocha ambaye tayari amekwisha kuwa mkubwa zaidi, wanahitaji kocha ambaye atakuwa na matarajio makubwa ambayo anaweza kusaidia Simba kuweza kufuzu na kuweza kutengeneza kile ambacho wanaona kwao wanastahiki na ambacho wanakiona ni kikubwa zaidi. Barbara Gonzalez anaendelea kusisitiza kwenye hilo ili kuweza kupata kiongozi au kuweza kumpata kocha ambaye ataweza kusaidia timu kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine ambayo kwao itawabeba zaidi na itawasaidia, ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo wanakivitazamia ni uwepo wa wachezaji wao katika michezo mbalimbali, lakini pia kuweza kuunganisha na kuwa unite wote kwa pamoja ili kuleta matokeo mazuri, kwa sababu pamekuwa na mitengano baina ya wachezaji kwa wachezaji, lakini katika hilo wamekuwa wakilifanyia kazi ili kuweza kuleta kitu ambacho ni bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho tulipaswa kukujuza kuhusiana na makocha ambao tayari wamekwisha kusalia watatu, ambao kwa sasa muda wote mara baada ya mchezo wa leo dhidi ya Namungo wanaweza kutangaza rasmi ni nani anakuja kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. CEO Barbara Gonzalez anasikika akiendelea kusema kwamba jukumu lao ni kuleta kilicho bora kwa mashabiki zao na kwa wachezaji kwa ajili ya matokeo bora. Endelea kututazama kwa kuandika maoni yako na mtazamo wako ambao umeweza kuupata katika taarifa zetu mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.